Zako umwambie Mungu adumishe hiyo furaha. Haleluya. Na ninaona saa zetu zimeenda, na nafikiri sasa ni saa zile za pale asubuhi tutaweza kuangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa na mambo mengi, na hapa ndio nilikuwa ninaona mtumishi wa Mungu akisema mahali tumefika sasa, anaweza sema twende nyumbani, twende nyumbani. Ama hatujabarikiwa? Si tumebarikiwa? Lakini huwa ninawaambia hata ukienda mahali popote kutafuta chakula, uende nyumbani kama hujapata utasikia bado. Lakini Mungu wetu amekuwa nasi, ametukumbuka kwa njia kubwa, tumebarikiwa. Hata sijui nisemeje. Nami langu nataka tuingie moja kwa moja kwa neno la siku ya leo. Tuweze kushirikiana ujumbe ambao Bwana ametupa siku hii unahusu hali ya tumaini. Kwa Kiingereza tunasema hope. Hallelujah. Kuwa na tumaini, there is hope. Ambia mwenzako kuna tumaini. Kuna tumaini. Hata Biblia inasema there is hope for a tree that has been cut down. Bwana Yesu apewe sifa. It is proud and come back to life. Katika kitabu cha Job 14 verse 7. Huo ni mti tunaambiwa uko na tumaini. Na sisi tukiwa wanadamu pia tuna tumaini. Na tumaini letu tunaliweka kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunajua tumaini ni nini? Tunajua hali ya kuwa na tumaini. Ni matarajio ambayo huwa tuko nayo au hamu ya kwamba jambo litatendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninajua kwamba hakuna mtu hana tumaini hapa. Hauwezi toka nyumbani ufike hapa kama huna tumaini. Na pia hatujaokoka bure. Ninaamini wewe na mimi ambao tumeokoka kuna tumaini, kuna kitu tunatarajia, tuna tumaini la kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Hata watoto ambao wanasoma, kwa nini umepeleka mtoto wako shuleni? Na usiniambie kwa sababu ni sheria ya serikali. Bwana Yesu apewe sifa. Hatujawapeleka shuleni kwa sababu ni sheria, tuna tumaini, kuna matarajio tuko nao kwamba wale watoto watasoma, kile kisomo kitawasaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo pia ni tumaini. Kwa hivyo nasi hapa tumaini ambalo tunaangalia inajumuisha kumtumainia Mungu, kuweka matumaini yetu kwa Mungu ili atufanyie mambo ambayo tunatarajia. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua watu wanatetemeshwa na mambo mengi. Kwa mfano saa hii kuna mtu huwa anaona kunanyesha, anaanza kutetemeka kwa sababu labda nyumba yake inanyesha, maji yanaingia, anaanza kuwaza itakuwaje. Kuna mtu mwingine saa hii shule zimefungwa, kuna mtu ameanza kujiuliza sasa watoto wangu watakula nini? Mtu ameanza kutetemeka. Kuna mtu mwingine akianza tu safari, wao wanasema sasa mimi nimeingia sasa, labda sitarudi. Yaani watu wanatetemeshwa na mambo mengi. Watu wamekosa tumaini, mpendwa, siku ya leo. Umesikia hata visa ambavyo tumekuwa navyo. Watu wanaweza hata kujitoa na kujitia kitanzi. Watu wamefika mwisho. Watu wengi wamekosa tumaini. Na ndio Bwana akatupa ujumbe wa tumaini. Anataka kutukumbusha there is hope. Kwa nini mtu asitetemeke wakati wengine wanatetemeka? Umeona watu wanatetemeshwa na mambo. Hata saa hii angalia hata siasa zenyewe. Ukisikia kiongozi anakuja hapo kwenu, watu wanaanza kujipanga. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaogopa. Tumeona Mungu amezuia mtoto ambao alikuwa na roho ya kuibiwa. Tumeona Mungu amerejesha watoto wamepotea. Yale ni mambo ambayo yanafanya watu watetemeke. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wamekosa tumaini. Haleluya. Na sisi tuwekeni tumaini kwa Bwana. Sio vizuri watu wakitetemeka na wewe ambao unamwaminiMungu uwe umekosa tumaini. Uchumi watu wanasema ni mbaya, hata wewe unasema uchumi ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata watumishi wa Mungu wanaogopa saa hii. Ukihubiri mambo ya kweli, ukihubiri kwa mfano viongozi wanafanya mambo ya hafai, unasikia hata watumishi wanaogopa, mtu anaweza kujiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Vijana wanaogopa. Hata kwa mtandao watu wanaogopa kuongea. Unasikia mtu watu walikuja wakamkamata akapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaweka tumaini wapi? Watu wanapiga ripoti hata kwa vyombo Kwanza kwa vyombo vya usalama hawasaidiki. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisemi kwamba askari hawafanyi kazi, wanafanya kazi. Lakini unaona watu wanasema tumepiga ripoti, mtu wetu hajapatikana. Watu hawana tumaini siku ya leo. Lakini nataka kuambia mpendwa, wewe ambao unaona hali ni ngumu, tumaini letu tuliweke kwa Bwana. Haleluya. Mungu awe tumaini letu. Usijiulize hao watoto watakula nini. Hata watu wengine niliona mtu hata amefukuzwa na bwana yake. Maana Mungu alimbariki akapata watoto. Baada ya miaka nafikiri miwili mitatu alikuwa amebarikiwa na watoto watatu. Mumewe akamfukuza. Akasema huyu amebarikiwa sana, hao watoto watakula nini? Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanakosa hata tumaini wakipata baraka. Mwanadamu ni yule. Badala ya mtu furahia ni baraka, yeye anamwambia ondoka. Labda alimwambia wewe ukiendelea hivi utajaza ulimwengu wa hii nyumba yangu, tutakuwa tunakula nini? Watu wanakosa tumaini. Na watu wana hekima, wanajua hata ukibarikiwa na watoto wangapi, kila mtoto anakuja na sahani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anajua kubariki watu. Hao watoto uko nao, wasije ukawaona ni mzigo. Kuna tumaini mpendwa, tumaini letu tuliweke kwa Mungu. Siku ya leo ninataka nikuambie, Bwana anatuhimiza kuna matumaini kwa watu wanamwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema amtumainie ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Katika kitabu cha Zaburi 125. Unajua mlima huwezi utikisa, hauwezi kutikisika. Na wewe kama unamwamini Mungu, wewe ni kama mlima, hakuna mambo yatakubabaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Inafikia ni kulipa nyumba haujalipa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua unaweza ona mtu kwa kanisa anaimba, anarukia Mungu, anasifu, unasema huyo, unajua hata ukiona akiimba mambo yake yako sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna wakati inafika unasahau. Unasahau hali zako, unaona Mungu. Paulo na Sila walikuwa wanatumaini kwa Mungu. Wengine wakiona wamefungwa, wanaona minyororo, wanaona sasa sisi hapa tutafungwa maisha. Wao walianza kusifu Jehova. Kuna mtu anatumaini na Jehova hapa. Endelea kuimba. Kwanza ukiimba unasahau zile hali. Bwana Yesu apewe sifa. Unasahau zile hali. Mimi tulikuwa tunaimba wimbo hapo. Huu wimbo unasema munduweleli. Kuna kifungu ambacho nakipenda unasema, kuna kifungu ambacho tunaimba pale mwisho kinasema leo ngothengereire. Hebu tuimbe kidogo. Leo ngothengereire nigetha ngumenye ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahithũragĩria. Aha. Njiaro ciao ciothe. Nilikuwa ninaimba kwa ufunuo, ninaambia Mungu ati kuna vile unafanya marafiki wako. Bwana mimi ni rafiki wako, kwa nini babaike? Bwana Yesu apewe sifa. Anakufichulia mambo. Sasa sio hali hizo tunaona, anatufichulia mambo makubwa, maana Biblia inasema mambo ambayo ametuahidia hata hatujaiyaona. Hayajaonekana na mtu, hayajaingia katika mawazo ya mtu, mtu hajayasikia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ati na hata uzao wako umebarikiwa. Sasa ukijua hivyo mpendwa, kuna mtu anamwamini huyu Mungu. Umeona mtoto, Mungu anasema huyu mtoto, mkijua huyu mtoto, kwa nini anaandamwa na adui? Mnaweza furahia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kusema atunaona mtoto wako labda anakuwa ni mkaidi. Unaanza kusema wewe na hii ukaidi wako wewe usiki. Wewe hapana. Shetani haangalii kitu ambacho hakina kitu. Shetani hafikii mkebe, anafikia kitu ambacho kuna kitu pale. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mtoto wako anapitishwa kwenye hizo hali, mtoto wako anaandamwa na mambo, hata labda anapitia spirit of rejection, usimreject, usimkatae. Kuna kitu kiko ndani yake, mkubali. Kwani Yesu alikubalika kwao? Na alikuwa ni mfalme wa dunia, mfalme wa ulimwengu.
Na sisi mpendwa, Mungu atupe ufunuo, tuwe na tumaini hata mahali ambapo si pa kutumaini. Ibrahimu, Biblia inasema alikuwa kama mtu aliyekufa, mtu wa miaka 90 na hana mtoto, lakini akaamini Mungu. Biblia inasema he was as good as dead kwa Kiingereza. Alikuwa ni kama mtu amekufa na anaambiwa utapata mtoto, na akaamini Mungu. Tumtumainie, hatutatikisika. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe uko na imani, unaamini nini? Tunamwamini Mungu. Na Biblia inasema katika Waebrania 11, tumaini ndio linajenga imani. Kama uko na imani kwa Mungu ni kwa sababu kuna matarajio. Ni kwa sababu tunatumainia kuna uzima wa milele, ndio tunapata nini? Tunapata imani. Waebrania 11:1 inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuko na imani kwa sababu tunatumaini hili. Tumaini na imani zinaenda moja kwa moja. Unajua kama hauna tumaini unaweza zimia. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanajitia kitanzi kwa sababu hawana tumaini. Watu wengine wanapitia magumu, hata mambo ambayo huwa wanaongea ni ya kuvunja watu moyo. Kuna watu kwa mfano wamepitia magumu katika labda familia. Unasikia mtu anaambia mtu usijaribu mambo ya familia. Watu wamevunjika moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wameenda mataifa ya mbali kutafuta kazi, mambo hayakuendea vizuri, wakavunjika moyo. Sasa hivi wanasikia mtu anaenda mbali, wanasema usijaribu tafadhali, usijaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuombe Mungu tusije tukazimia, kwa sababu ati mtu alizimia na wewe uzimie. Usizimie. Daudi anasema katika Zaburi 27 mstari wa 13, ningazimia isipokuwa naamini nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza zimia, sisi ni wanadamu mpendwa. Hata mimi ninawaambia kuna wakati nilikuwa katika hali ngumu. Unasikia umefika mwisho. Mwanadamu utafika mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukifika mwisho, huo ndio mwanzo wa Mungu. Hata saa hii wale ambao tumeenda shule tukasoma A B C D mpaka Z. Hauwezi fika Z alafu uendelee kutafuta kitu kingine, unarudi kwa A. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wanasoma saa hii zinasomwa A B Q D sijui nini. Na pia ukifika pale mwisho unaanzia mwanzo. Hata wewe kama umefika mwisho, unatumaini katika Bwana, usije ukazimia, unamwamini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua liko na tumaini kwa yule aliyeambatana na watu walio hai. Ukitaka tumaini lako lisififie, andamana na watu ambao wako na uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wale wanasoma wanasema eagles fly with eagles. Hujawahi ona tai na mwewe umewahi ona tai wanasikizana na kuku? Hawezi. Maana kuku atakuwa hapa tu ana chakula hapa chini, anakula chakula, lakini tai na mwewe wanapanda juu. Juu ndio waone mbali. Na wewe ukiwa na mawazo ya kuona hapa chini, hautavunjika moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hiyo kitu hata inaitwa grasshopper mentality. Ile ambayo ilikuwa na wale wapelelezi walitumwa na Musa. Wakaambiwa nendeni Kanaani muone. Watu 10 wakasema sisi tulipoona majitu tulijiona tunakaa kama panzi. Bwana Yesu apewe sifa. Grasshopper. Mnajua grasshopper? Wale nzige vile ni wadogo. Imagine mtu anafika kiwango cha kujidharau, anaogopa, na wakakuja wakauzia watu, wanasema ni kuuzia uoga. Wakaletea Waisraeli ule uoga, wakawaambia hapo hatuwezi enda. Sisi tulijiona tunakaa kama nini? Kama nzige. Bwana Yesu apewe sifa. Ni hali gani wewe unaona unasema hapana? Ha? Ati watu kwenu kwa mfano watoto huwa hawasomi, na wewe unasema watoto wako hawatasoma. Nani alikuambia? Na mimi huwa nashukuru Mungu, mama yangu aliona jambo katika jamii yetu. Mama yangu aliniambia jambo nikaogopa sana. Ogopa mambo. Siku moja aliniambia ameishi kuomba Mungu watoto wake waende secondary school. Haleluya. Haleluya. Sio university. Hata kama mimi nimeenda university, kuna mzazi aliona akaona pale. Aliona watu wanafika class. Guys, munijibie hiyo. Aliona watu wanafika class 8. Na mtu anaambiwa you are set to go. Lakini Mungu akatubariki tukaingia secondary.
Akanipa neema nikaenda university. Watu wanaenda university na college sasa. Nimeona Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua hii roho ikiingia hata watoto ni mbaya. Kuna watoto niliongea nao, sitakwambia ni wanani, labda unawajua. Kwa familia yetu. Siku moja tulikuwa tu tunatembea. Nikawaambia fanyeni bidii katika shule. Wakaniambia sasa sisi tunasoma, nani atatusomesha? Bwana Yesu apewe sifa. Na ni miaka imepita. Nikawaambia soma, tia bidii. Ukimwamini Mungu, acha kuangalia hali. Baadhi ya watoto ambao ninakwambia sasa hivi wako colleges. Bwana Yesu apewe sifa. Hata sijui kama wanakumbuka. Wako colleges. Sio kufanya kitu tukiangalia hapa. Tuwe na tumaini kwa Bwana. Biblia inasema hata ni afadhali mbwa aliyo hai kuliko simba aliyekufa. Mhubiri 9 mstari wa 4. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hivi unajua watu wanaogopa simba. Lakini simba akifa ameshindwa na mbwa. Kwa hivyo heri mbwa aliyo hai kuliko simba ambaye amekufa. Hata kama simba anaogopwa. Na sisi tu afadhali tuko hai, hatujakufa, tukuwe na tumaini, tukuwe na tumaini kwamba kuna mambo mazuri Bwana anatufanyia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka usiaibike, kuwa na tumaini. Warumi 5:5 inasema tuko na imani, kwa hivyo hatuwezi tahayarika, hatuwezi aibika. Mtu akijua anamwamini nani hawezi aibika. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kwa kazi, umesikia mtu alikuwa amepangiwa njama. Sasa kama alikuwa anatumainia viongozi kule kwa sehemu ya kazi, si angeangamizwa na familia yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tumaini tuliweke kwa Bwana. Yeye ndiye anajua tukipangiwa njama, anajua kuokoa walio wake. Haleluya. Biblia inasema hata watu wazuri wanapitia tabu nyingi, lakini Mungu anakuokoa kutokana na hizo zote. Haleluya. Tumaini si mzuri. Haleluya. Na unajua sasa shida nyingi watu wanapitia, watu wanasema wako na matumaini, lakini hawajui nini wanatumainia. Bwana Yesu apewe sifa. Watu hawajui wanatumainia nini. Hebu uliza mwenzako kama unajua unatumainia nani, unatumainia nini? Haleluya. Ni watu wangapi unaona kwa saa hii wakisoma wanasema mimi hata niwaambie mpendwa, mimi kuna mtu nimekutana naye, tunaenda tumetafuta kazi, tuna saini kandarasi pale, na huyo rafiki yangu tukiongea naye akaniambia, unaona hii kandarasi tunajaza, sitamaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia sijui niko na anko yangu ako wapi nini nini, lazima ataondoa hii kandarasi na nipate kazi ya kudumu. Tulimaliza naye kandarasi. Bwana Yesu apewe sifa. Watu ambao wanatumainia Mungu, mtu hakuna mahali unaweza enda. Usisomeshe mtoto wako ukisema atashikwa mkono na mtu fulani apelekwe nchi fulani. Wewe umeanza kuamini mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Tujue tunamwamini nani. Ni vyema tumwamini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo alipitia dhiki katika Timotheo wa pili 1 mstari wa 11 hadi 12. Anasema, I Paul, a preacher and a herald of the gospel. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mtumishi na anapitia shida. Hata watumishi tunapitia shida. Asubuhi tuliambiwa mateso ni mengi, lakini tusiteswe kwa sababu sisi ni wezi, ila ni kwa sababu ya Kristo. Haleluya. Tulikuwa tunasoma katika Petro wa kwanza 4, na ni mambo mingi tumefundishwa. Na wewe hata ukipitia dhiki, unamwamini nani? Ambia mwenzako muamini Mungu. Haleluya. Tumwamini Mungu. Anasema, I know who I believe and I am persuaded he is able to guard what I have entrusted him until that day. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaki kuongea Kiingereza mingi. Kwa Kiswahili nasema, ninajua ninayemtumaini, ninayemwamini na kusadiki anaweza kulinda kile nilichomwekea amana mpaka siku ya mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Umemwaminia Mungu nini? Anasema mimi kile nimemwaminia atakilinda. Ukimwaminia Mungu watoto wako atakulindia. Haleluya. Na ndio ni vizuri leteni watoto kwa Bwana. Yesu atasema watoto wako waje kwangu. Anaona. Mwaminia huyo mtoto. Tumeambiwa uwe unabariki hao watoto ukiwaambia Mungu awe nanyi. Unaambia Jehova, watoto nimekuambia maisha yao, masomo yao.
Nimekuaminia kazi zao, nimekuaminia ndoa zao. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo kazi yako siuaminie Mungu. Siwaambie Mungu nimekuaminia hii kazi. Na nimeona watu, mtu anasema hii kazi hata kama kuna changamoto, oh Mungu nimekuja kwako, ninakutambua hii kazi ndio utaidumisha. Tuaminie mambo yetu Mungu. Huyo mume wako kama haufurahishwi na yeye, ama mke wako, simtumainishie Mungu. Siwaambie Mungu huyu Mungu ninakuaminia huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiaminia Mungu hata na mume wako hawezi kuguswa. Unajua ni wewe mtu ananyang'anywa mke. Na nakwambia ni jambo ambalo ni ngumu sana. Na aliponyang'anywa mke, walikuwa wanapitia hapo mahali mume wake yako, anapitia hapo na mume mwingine. Na saa hiyo nilikuwa kijana, saa hiyo ndio huwa ninaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahimu alimwaminia Mungu mke wake Sara. Walipofika katika nchi geni, mke wake alikuwa ni mrembo, acha niwaambie. Unajua kuna mtu akibarikiwa na mke mrembo unaogopa. Kuna wanaume huwa wanaogopa. Kwa sababu kila mahali anaenda watu wakifanyaje? Kama ni gari huwa halipi. Hata kama ako na gari yake akienda kwa soko hivi, anaambiwa huwezi tembea, ingia hapo hata nitakulipia. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akiwa mrembo na nyinyi pia ni warembo. Bwana Yesu apewe sifa. Na usiseme wewe si mrembo kwa sababu hujawahi lipiwa gari. Haleluya. Ninawapa mfano. Sasa wanaume wanaogopa. Anasema ni dakika yote mke wangu labda aende. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza kama mume hana kitu. Unaogopa, unasema huyo sasa. Haleluya. Situmainie Mungu kwa sababu ya huyo mke. Hata vijana ambao wanapanga kuoa. Umeona mtu anapanga hata kuoana, alafu yule mke ama mume anapatana na mtu ako na pesa. Wanaachana hivyo. Umesikia hata mke anatoka ama mume anaenda nchi za mbali. Alafu yule aliacha, oh, anakaa kumbe mtu alipata mwingine kule. Ndio mke wako asiende ama mume wako, tumainia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahimu aliogopa mke wake ni mrembo. Alipoulizwa huyu ni nani? Alisema huyu najua huyu ni dada yangu huyu. Aliambia mfalme huyu ni dada yangu, maana alijua wale watu huwa wanaiba wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme alimchukua. Na Biblia inasema Mungu alitokea mfalme kwa ndoto. Akamwambia, wewe Abimeleki, wewe nikikuangalia ninaona unakaa kama mtu aliyekufa. Kwa nini umechukua mke wa wenyewe? Bwana Yesu apewe sifa. Ukiaminia ninaongea na mtu ambao hauna tumaini. Ninakupa mfano vile Mungu alilinda mke wa Ibrahimu. Aliamka akarudisha mbio. Alikuwa na vitu. Akakaa Ibrahimu, maana Mungu alimwambia wewe ni nabii kuombea. Akamwombea. Kule kwa mfano hapo walipata watoto, walikuwa wamefungwa mpaka tumbo zao. Jana na mke wa mtu anaweza kupewa sifa. Kwa hiyo kila mwaminia Mungu, awe mume au mke, akienda huko hawezi onekana. Na sasa ni kunyang'anywa. Ukimwaminia Mungu hata ajali anamuepusha nazo, hata wanyang'anyi hawatamuona. Bwana Yesu apewe sifa. Hao watoto wakienda wamemtumaishia Mungu, wako na amani. Bwana Yesu apewe sifa.
Hakiwezi ongea. Miungu yao iko na pua, haziwezi sikia harufu. Hey. Zina macho na hazioni. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtu anatumia kitu kama kile. Huyo mtu Biblia inasema hata amelaaniwa. Unatengeneza kitu kwa mikono hakiwezi kushika. Bwana Yesu apewe sifa. Umeona Zaburi yako sasa hivi? Zaburi ya 115 kama ni yangu inasema hivi. Kuanzia mstari wa 8. Ati ziko na miguu zinapo mpaka miguu haziendi. Na hapo sio shida sana. Shida inakuja hapa. Wale ambao wanafanya miungu ile wanatumainia, Biblia inasema wazifanyao wanafanana nazo. Hey, kila anayezitumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hii unaona vizuri. Watu wamekuwa macho na Mungu. Lakini wakati utaanza kuamini sanamu zile ambazo hazioni unakuwa kama hizo. Ukiamini Mungu unakuwa kama Mungu. Yesu tuliona sisi ni Mungu. Ukiamini Mungu unaona vile Mungu anaona. Haleluya. Ukiamini Mungu unaona matendo. Asubuhi nilipokuwa nakuja niliangalia vile watu unajua watu wanajaribu kutengeneza filamu, wanachukua wanaweka Yesu, hata ikiwa wanaweka Yesu baada ya amekuwa mahali vile ambavyo mifupa mikavu ya nyama wanatengeneza, lakini nikapata ufunuo kwamba miujiza ni ya nani? Miujiza ni ya Mungu ama ni yeye? Miujiza ni ya Mungu ama ni ya Mungu? Mimi nilipata kujua miujiza si ya Mungu, miujiza ni ya mwanadamu. Yesu asifiwe. Asimulize na mimi. Sasa kufufua ni miujiza kwa Mungu. Mjibu. Mungu akifufua afanya miujiza kazi yake anafanya. Ishara za wanadamu anafanya kwa utukufu wa jina lake. Mungu kufufua ni kazi yake. Mungu kulisha mtu ni kazi yake. Yeye anafanya mambo ambayo ni kazi yake. Kwetu sasa ndiyo miujiza. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nikakumbushwa hakuna kitu kigumu na Mungu. Yale mambo ambayo tunaona ni magumu, ni magumu kwetu. Na ndio Mungu anatufanyia inakuwa miujiza. Tunaona ishara na miujiza. Yesu akasema mkiniamini, mtafanya mambo mengi kuliko haya. Mtafanya miujiza. Vile ambavyo anafanya, zile ishara zitatufuata. Kwa sababu zile ishara ni mambo yanafanyika mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hey. Sijui miungu na sanamu unakuwa kama ile. Kama ni kuona unaacha kuona. Kama ulikuwa unasikia Mungu hautakuwa unasikia Mungu. Umejichanganya, umeabudu sanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna hatari kwa wale wanatumainia miungu na wale wanatumainia sanamu. Sasa unajua tuendelee kutumainia Mungu wapendwa. Kuna sababu nyingi za kutumainia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukimwamini hautaaibika. Isaia 49 mstari wa 23 pale 3 acha. Isaia 49:23 verse pale C inasema amtumainie hata tayaharika. Hata tahayarika ni kumaanisha hataaibika. Bwana Yesu apewe sifa. Na tena ukimwamini mwanadamu unalaaniwa. Kwa nini tujiletee laana? Yeremia 17:5 inasema amelaaniwa anayetumainia mwanadamu. Tukitumainia mwanadamu tunapata laana. Tusitumainie wazazi, tusitumainie hawa watoto wetu ati kwa sababu hapana, ati tunasema ndio watatusaidia. Sisemi useme watakusaidia. Tutumainieni huyu Mungu, ndio hawa wazazi awabariki, ndio abariki hawa watoto tuone faida. Haleluya. Nimekuonesha hatari ya kutumainia kiongozi. Unatumainia kiongozi, na unajua, hata niwaambie, unajua unaweza kuwa hata na rafiki yako unamtumainia sana, kwa mfano, na huyo rafiki yako hajawahi kuangusha. Acha nipatie tu mfano, hajawahi kuangusha. Ukikuwa unataka mkopo anakukopeshea. Haya, ukitaka msaada ako hapo wa kwanza. Wacha nikupatie sasa mfano. Kumetokea kitu cha dharura na rafiki yako ako mbali, anaweza kukusaidia. Huyo rafiki utasema ni mbaya? Hauwezi sema ni mbaya kwa sababu ako mbali, lakini ukweli ni kwamba hataweza kukusaidia kwa wakati huu. Mungu Ukimtumainia mahali popote, wakati wowote, Mungu ndiye anakutendea. Angalia mwanamke ambaye aliamini mwenzake sana. Usiamini rafiki yako sana. Wafalme wa Pili 6 mstari wa 26 hadi 29. Biblia inasema kuna mwanamke ambao kulikuwa na njaa sana Samaria. Mwenzake akamwambia, leo kuliko tukufe situkule huyo mtoto wako, alafu kesho tutakula mtoto wangu. Angalia, hakumwambia tuanzie mtoto wangu, alimwambia tuanzie wako. Alikuwa amemwamini sana na wakakula mtoto wake. Kesho yule akavija mtoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tunaambiwa amelaaniwa. Usimwamini mtu ati atakukomboa nini? Watu wanasema hata nitaenda kwa rafiki yangu ataniokolea. Wacha nikwambie. Rafiki yako utafika pale akwambia hata mimi niko na shida kama hiyo. Tumtumainie Mungu. Alipita mtoto wake, hata akaenda kwa mfalme akamulilia, akamwambia mfalme, sasa oh, niko na shida, nisaidie. Akamuuliza, sasa Mungu asipokusaidia mimi nitakusaidia aje? Mfalme aliona kumekuwa na njaa miaka mitatu nusu hakuna mvua, nitasaidiaje watu wangu? Mfalme anachaguliwa hata siku ya leo, rais anachaguliwa, anashindwa kutatulia watu matatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu anaweza kukutatulia matatizo, ni Mungu. Hata mfalme anasema hapana, acheni tuombe Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaki kuongea mambo ya Ibrahimu sana, lakini hata wakati walikosa mtoto katika Mwanzo 21 mstari wa 8 hadi 12, mnajua vile alifanya. Aliambia mfanyikazi Hajiri, si utusaidie. Hatuwezi saidia Mungu. Kama tunatumainia Mungu, hatuwezi saidia Mungu. Ati tumtengenezea njia. Walisema ni kutengenezea Mungu njia, wakapata mtoto na Hajiri Ishmaeli. Vita vikaanzia pale. Hata saa hii kuna vita vya mataifa yale yanainukiana, hau kwa mpango wa Mungu. Lakini walipogojea Mungu akapata Isaka kwa wakati wa Mungu, na kutoka pale Ibrahimu akabarikiwa. Kwa hiyo tukitumainia Mungu hakuna kupitia njia ya mkato. Sababu nyingine ya kutumainia Mungu, Mungu hutoa suluhisho mahali hakuna ishara yoyote. Hata saa hii kama unataka Mungu akutendee kitu, usiangalie ati kuna ishara. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amekwambia utajenga kwako. Sasa unaangalia unasema sasa hii 200 napata kila siku ndio itajenga. Mungu haangalii hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sio lazima kukuwe na ishara atione kuna mtu, kuna rafiki mnajuana ako na lori kubwa. Unajua watu wanaambiana, kwa hivyo kama nitajenga nyumba ya mawe, huyo rafiki yangu najua Mungu atamtumia ndiye ataleta mawe na lori. Ndugu yangu ni fundi ndiye atajenga. Unaanza kujifanyia hesabu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapana. Mungu hatumii njia kama hizo. Hata Ayubu 14 mstari wa 7 hadi 9 inasema kuna tumaini kwa mti ukikatwa, kwa harufu ya maji ndio unaweza kuchipuka. Sio ati maji yakuwe pale, harufu. Unajua maji yako na harufu. Wewe umewahi sikia kuna watu wako na harufu kali, hata kukinyesha mvua mtu atakwambia nina mchanga unanuka. Umewahi sikia watu wakisema hivyo? Ati kuna mahali kunanyesha, ama nyinyi pua zenu hazisikii sana? Unawaambia ziwe zinasikia. Mimi kuna wakati huo mchanga kuna mahali kuna mvua. Mnasikia hiyo harufu ni ya maji, mvua imenyesha. Sasa hata mti ukikatwa, Biblia inasema sio maji yawe, harufu tu ya maji unachipuka. Kwa hivyo hata sisi hata kama hakuna ishara, tunapata ishara. Elisha, Wafalme wa Pili 7:1 hadi 2. Wafalme wa Pili 7:1 hadi 2, Biblia inasema, hata hatutasoma kwa sababu ya wakati. Mnajua hii habari ya wale watu waliokuwa na ukoma. Samaria watu walikuwa wanakula mpaka kinyesi cha jiwa. Walikuwa wanachemsha vichwa vya punda kwa sababu ya njaa. Vitu ambavyo havifai kuliwa walikula. Mtu akienda kukula mpaka kinyesi cha jiwa, ni njaa aina gani? Tumeona wanawake walikula watoto. Na Mungu akanena na nabii Elisha akamwambia, kesho majira kama haya ngano iliyosiagwa nzuri unga ule utauzwa kwa shekeli, bare itauzwa hivi, ngano itauzwa hivi.
Unaona 24 hours. Na tunaongea mahali ambapo kuna ukame, mahali ambapo kuna njaa. Mtu wa kawaida ataona kama huyu msaidizi wa mfalme akasema hata Bwana akifungua milango na dirisha mbinguni haiwezekani. Hivyo ndivyo mwanadamu ambao hauoni, unaona tu hapa, mambo mengine unaona hayawezekani, lakini Mungu akinena within 24 hours yale yalitendeka. Na ukweli ni kwamba mnajua nini kilitokea. Iliuzwa hivyo, lakini mtumishi wa Mungu hakumwachia pale. Tumeambiwa wale ambao hawamwamini Mungu wanakaa kama sanamu zile hawaoni. Alimwambia utaona lakini hautakula. Na Biblia inasema hakika aliona, akawekwa asimamie pale kwa foleni kwa gate, akakanyagwa akakufa, hakukula. Bwana Yesu apewe sifa. Zile baraka Mungu ametuahidia, tukimwamini tutaziona, tutakula, hautazeeka kama hujaziona, hautabarikiwa na Mungu na ukose meno ya kukula hata kutafuna. Bwana Yesu apewe sifa. Useme tutabarikiwa ukiwa mzee hautaweza. Hapana, baraka za Mungu hazina huzuni. Hata kuna wakati Elia katika Wafalme wa Kwanza 18 41 hadi 46. Hata Yesu mnajua alitabiri akasema aje kutakuwa na ukame. Enda pale First Kings 18 verse 41 to 46. Alitoka kule akakimbia akajificha, lakini Elia hata amesema kutakuwa na nini? Na ukame. Kutakuwa na ukame kwa miaka mitatu nusu. Alafu sasa akarudi. Akaambia mfalme, wewe jiandae, ondoka hapa, kimbia mpaka mahali kunaitwa Jezreeli, mvua itanyesha. Na wacha niwaambie, hakukuwa na mawingu. Wewe umewahi mvua inanyesha kama hakuna mawingu? Umewahi ona wewe? Ah, wewe tuongeeni ukweli, hata yule hajaenda shule atakwambiaje? Mvua haiwezi nyesha kama hakuna mawingu. Akaambia msaidizi wake, hebu enda uchungulie. Elisha akaomba, Elia akaomba mara ya kwanza. Alikuwa anapiga magoti, anainama kabisa anaomba. Hadi uangalia kwa kuna mawingu, akamwambia mimi sioni kitu. Akaomba mara ya pili, akamtuma, sioni kitu. Akaomba mara ya tatu, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiwa na tumaini, hata kuomba usiache kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Usiache kuomba. Mtu aliye na tumaini haachi kuomba. Akaomba mara ya nne, haoni kitu. Akaomba mara ya tano, haoni kitu. Hata ya sita hakuona kitu. Ya saba, yule mtumishi akakuja akamwambia Elia, nimeona kawingu kidogo tu kanatoshana na hiki kiganja mkono yangu hivi. Kadogo hivi, kawingu kadogo hivi. Ndio aliambia mfalme kimbia. Kawingu kadogo hivi ndio kalikuja, kakakua, kakakua, na mvua ilinyesha. Mvua ambao watu wanasema ni kama MC. Bwana Yesu apewe sifa. Mvua ilinyesha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu hahitaji ati kukuwe na ishara kubwa ati ndio mambo yafanyike. Mungu anatengeneza njia mahali hakuna njia, tunajua. Na wacha nikwambie, ukizimia Mungu hazimii, bali anafanya upya nguvu. Ninakuambia wewe unahisi kuzimia, Mungu afanye upya nguvu zako. Katika Isaia 40:27 hadi 31. Isaya 40 verse 27 to 31. Biblia inasema, Yakobo unasema sijui hali yako, unasema kwa nini sijui maisha yako. Unajua kuna wakati mtu anasema kwani Mungu haoni? Hata kuna mtu aliambia Mungu atatenda akauza lini? Watu wanajiuliza hivyo katika Isaia. Angalia pale 40:27 to 31. Unasema Mungu hajui hali yako, hajui mambo unapitia. Nani amekuambia? Alafu Biblia inauliza, kwani haujasikia Mungu wa Israeli hazimii, hakosi nguvu, haishiwi nguvu? Hata vijana wanakosa nguvu, lakini Mungu anafanya upya nguvu za wale wanaomwaminia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimwaminia anafanya upya nguvu zako. Kuna watu wengine wanakosa tumaini kwa kuhofia kesho. Usihofie kesho yako mpendwa, mahali uko, maana Mungu ndiye ameishika na ana mpango mzuri. Yeremia 29:11 mnaijua. Mungu anasema ninajua mipango ambayo niko nayo kwenu, ni mipango mizuri ya mambo yenu yatakuwa mema. Kwa hivyo kesho yako mpendwa iko na Mungu, kesho ya hawa watoto iko na Mungu. Na ndio maana ni hatia sana kusema nitatoka hapa nikafanya biashara. Katika Yakobo Inasema sana kusema nitafanya hivi, nitafanya hii biashara, kama hausemi majaliwa, kama hausemi Mungu akipenda. Biblia inasema hiyo ni kwa sababu maisha yetu ni kama makapi. Unajua makapi ni kama tu takataka ambazo inaondolewa pale. Haleluya. Kwa hivyo kesho yetu iko na Mungu. Isitutishe, tuambie Mungu unatujua, kesho ya watoto unaijua. Na hata nikwambie kuna wakati hata utaachiwa Mungu. Haleluya. Wewe umewahi achiwa Mungu? Hebu uliza mwenzako kama umewahi achiwa Mungu. Unafika mahali unachosha watu wa Mungu. Hata watu wanagonjeka wanasema huyo ni wetu na Mungu. Biblia inasema katika Zaburi 22 8 hadi 10. Daudi anasema aliachiwa Mungu. Psalms 22 verse 8 to 10. Watu wanasema acha Mungu wake amuokoe. Ameamini Mungu wake sana. Angalia pale Psalms 22 8 to 10. Lakini wakasahau Mungu alimtumainisha Daudi akiwa tu kwenye matiti ya mama. Hiyo ndio Biblia inasema, akinyonya. Mungu anakutumainisha mpaka wakati ulikuwa kwa tumbo. Wakati unanyonya, Mungu akakutumainisha, akakuweka tumaini. Wewe watu wakikuachia Mungu, unajua unasema ninajua nani ninamwamini. Ubali ninamwamini Mungu. Hata Danieli aliachia Mungu. Danieli 6:14 mstari wa 16. Biblia inasema katika Danieli 6:14 hadi 16. Danieli kwa habari yake. Nataka tuone mfalme alimpenda, lakini akafanyishwa agano, akaweka muhuri kama hata kuomba akawa kwenye yaani amefanyishwa mpaka muhuri, ameweka sahihi na huwezi kuja. Kuna wapenda na huwezi kuja. Kitu kikiwekwa muhuri hivi, hata kama ni leo sasa, umeisha wakati yako, hauwezi kuja. Oh, baada ya wewe unakuja kutoka kule Yerusalemu. Hata kusikia anaendelea kwa mmoja na Wewe baada ya wakamwambia mfalme haiwezekani, mfalme wewe uliweka sahihi, ile inasema mfalme alimwambia Danieli, Danieli akamatwa akapelekwa kwa lakini kabla ya kutupwa kwa tundu akamwambia Danieli, Mungu ambaye unatumikia siku zote ya kuokoa. Watu wakuachia Mungu wanaabudu. Umoja huyo Mungu siku ya leo nakwambia, watu hawajui siri, wanaachia Mungu akutengeneza kesho. Mfalme aliteseka, ameshindwa kumwokoa Umekamata silaha na unajenga. Wengine wanaangalia, wengine wanajenga, wengine wanajenga usiku, wengine wanalala. Yaani kazi ikiendelea na wakamaliza. Kwa hiyo hata kama uko na tumaini na Mungu sio ulale, usikate tamaa. Kila unatoka katika maisha, endelea kumwamini Mungu. Mungu atakupa kile unakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Malizia na Mwanzo 26 18 hadi 22. Genesis 26 verse 18 to 22. Na habari ya Isaka.
Adui amezifukia, amefukia, unachimba, unafurahia, unaendelea na ukulima, unalisha mifugo yako. Adui anasema atamalizaje? Umechimba kisima kinawekwa mchanga. Kuna watu wengine ndoto zao zimefunikwa hivyo. Labda unasema kwa mbali. Na mahali ambapo utafika, haijalishi mabichi yamefukia visima vyao vingapi. Mwanzo 26:18, Isaka alifukua visima vile vitatu vya baba yake na akavipa majina. Cha kwanza akakiita Eseki, tena wakakuwa na mgogoro na watu, akaacha nacho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamtumainia Mungu usikate tamaa, na usipigane na watu, achia Mungu maisha yako. Tumeona tumtumaishie mambo yetu. Akapata akata nacho, hata aliita mji baba yake akaenda cha pili akakifukua. Na unajua kutoa taka kwa kisima kikiwa ni kazi, akakiita sita. Pia kila watu wakasana wanasema habari ni chetu, akakiacha. Akasonga mbele, akafukua tatu kinaitwa Rehoboth. Na kila kitu mgogoro, hata akasema Bwana alikuwa mzito, Bwana Yesu asifiwe. Na wewe haijalishi ni mambo yapi unaona, labda sababu unaona kwa maisha yako sijui ya nini, mpendo, hiyo ni visima vimefungwa na Mungu anakufungulia. Usikate tamaa. Kile umekusudia utapata, kile Mungu amekuahidia utakipata. Haijalishi Mungu wetu hatukuzuia. Na hakuna mlango umefungwa, Mungu atakufungulia. Mpendo, ninaombea siku ya leo. Milango yako ambayo imefungwa, Mungu akufungulie. Visima vyote vimefungiwa, Mungu akufungulie. Mungu akupe jina. Bwana Yesu apewe sifa. Aibu ambazo umepitia, usiaibike tena. Bwana akubariki na Bwana Yesu apewe sifa. Simamia Mungu. Haijalishi nini, haijalishi unatarajia kufanya mambo gani, ni mchanga umekwama, Mungu anakuamua. Ni watoto wamekusumbua, Mungu anawabadilisha kutoka leo. Maisha yako unaangalia hauoni mbele, kesho isikutishe, iko na Mungu. Vile ambavyo unaona hawa watoto, utakuja kushangaa kama ni hawa, kwa sababu Mungu ako enzini. Mungu anatawala katika jina la Mungu. Na Bwana hata kazi, watu wamelia hakuna kazi, ninakuombea utaanzisha kazi yako, kwa sababu Mungu ako kazini. Na wewe Mungu amesema atakuongeza mamlaka kwa kazi ambayo hata umeajiriwa, utaona Mungu akikutendea. Kuna tumaini, kuna tumaini mpendwa. Biblia inatuambia ningezimia isipokuwa ninamtumainia ataona Mungu katika nchi ya walio hai. Acha nikuombee. Baba Mungu, asante kwa neno lako, asante kwa hao wapendwa Bwana. Kuna tumaini.
Tunajua ni nani tunamtumainia, ni wewe Baba. Na wanaokutumainia ni kama mlima Sayuni, hautikisiki wakaa milele. Hatutatikiswa na mambo tunayoyaona Bwana, kwa sababu uko pamoja na sisi. Kile ambacho kimetetemesha hawa watu Bwana, siku ya leo waondolee hofu, wasije wakatetemeka tena Bwana. Tumaini lao liko kwako Bwana, ili Bwana maisha yao uwaokoe, uwainue na uwaongoze. Hali ambazo zimekuwa ni ngumu Baba, wapiganie, wasije wakakata tamaa, wasije wakazimia, na ili baraka ambazo umewaahidia Bwana wakazifikia Bwana. Hawa hawataghairi wala kurudi nyuma Bwana, kwa sababu uko pamoja nao. Asante kwa sababu ya neno lako, tutazidi kukutumainia Bwana, kwa sababu wewe ni mwaminifu Bwana, na hakuna aliye kama wewe. Hatutaabudu miungu mingine ila ni wewe Baba yangu, ni wewe ambao ni mwaminifu Baba yetu. Zidi kuandamana pamoja nasi kwa sababu unatupenda. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki na watende mambo makubwa. Tutafikisha neno la Mungu hapo. Asanteni.